Bimaana kila mzazi akajifunze sala ya jeneza kupitia kwa mtoto wake. Tunaomba wanafunzi wote wakae chini hapo hapo nafasi zao. Alhamdulillah, haya yalikuwa ni madogo ambao tumetaka. Wazazi wote waliokuja hapa tunawaomba popote pale penye watakuwa wanaenda kusomesha watoto kusoma, wasisahau na dini yao. Popote pale penye watakuwa wasisahau dini, wasisahau kwamba watoto ni Waislamu. Watoto wajue kwamba ni Waislamu, kwa sababu hata serikali inahitaji watu wawe wana dini, na watakapokuwa wana dini ndio kesho wakipewa majukumu serikalini hawatakula rushwa, hawatawaibia watu, kwa sababu wanajua kwamba watakufa na kesho watakwenda kuulizwa kaburini. Kwa hivyo tunaendelea na programu zetu. Muda wetu ni kama hivi sasa ndio unawadia, unafikia sawa na muda wetu. Tungelimuomba kwa heshima na taadhima mzee wetu mzee Anzuruni atupe mashairi kidogo yanayoambatana na elimu. Naposema mashairi kidogo, sio madogo, atupe yale yanayotufaa wazazi wajue majukumu yao kupitia watoto. Naam, karibu mzee.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, washukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zake zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wote miongoni mwa waja wema watakaofuata mwenendo wao mpaka siku ya Kiyama. Amma ba'du. Nimeandaa shairi ambalo kichwa chake cha habari kinazungumza wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Natanguliza shukuru kwa Mola wetu Manani, kufanya elimu nuru kuangaza duniani, na kisha kutuamuru tuondoke ujingani. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Kwa jina lako alimu sifa ilotimia, ulijalia elimu kuwa taa dunia. Twakuomba ya adhimu elimu tufungulia. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Ya Rabbi Mola karimu, kwako tunaelekea, twakuomba ya Rahimu, maombi yetu pokea. Tuzidishie fahamu, ujinga kutuepushia. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Wazazi na washauri wanetu kuwahimiza kufanya yalo ya kheri, elimu kutoibeza. Na tumuombe Kahari azidi kutuongoza. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Elimu kitu adhimu kaitukuza Manani, alopewa mwanadamu izidi mpa yakini. Waja imetulazimu elimu tuithamini. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Muumba wetu kanena akitujuza jamia, hivi waweza lingana wajuzi na wasojua.
Ni ujumbe wa maana kwa pasa kuzingatia. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Jua elimu hazina ifayo duniani, kuwa nayo ndiyo shina la usitawi mwishoni. Kama hukujua jana, leo toka ujingani. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Elimu kwa urahisi jua haipatikani. Jifunze bila kuasi na uwaze kwa makini. Kisha muombe Kudusi akupe nuru moyoni. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Ni maneno ya hekima yaninayo baini, wahenga wameyasema waliojua undani. Elimu ndiyo heshima kuongoza duniani. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Bora elimu ya zote wasema wanazuoni, ni kwamba mtu apate kumtambua Manani, ndipo hadhi uipate ukumbukwe duniani. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Shime kwa Shekhe Zuberi wastahili pongezi, kwani ni mengi mazuri uloyafanya ya enzi. Twakuonea fahari akuhifadhi Mwenyezi. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Wazazi tumpongeze shekhe wetu mashuhuri, na Allah mtulize amkinge kila shari. Jina lake lipendeze na litajwe kwa uzuri. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Shekhe wetu mwenye huba, sote twakupa hongera kwa kuonyesha mahaba pia na zako busara. Wene tumewabeba kuwapa elimu bora. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Nimefika kitaoni, kalamu naachilia, tunamuomba Manani azidi kukujalia, akukinge mitihani na mashaka ya dunia. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya yalikuwa ni mashairi ya mzee wetu ya kuambatana na elimu. Wazazi, popote pale mtakapokuwa, ikiwa tutakuwa na fikra za watu waliotangulia wakajua kwamba kuwaachia watoto manyumba ndiyo muhimu kuliko kuwapa elimu, basi tujue kwamba tuko tunawaandalia moto wa siku za baadaye. Nadhani mifano iko wazi, mnaona waliowaachia watoto manyumba gisi wako wanayapigania, wanatukaniana emo, wanafanyiana mabaya, na wale waliowasomesha watoto wao wakawa na elimu, leo mnaona gisi watoto wao wananufaika na wananufaisha wazazi wao. Kumbe elimu Imo ndani yake nyumba, imo ndani yake heshima, imo ndani yake maisha yote. Tujihimize sana kunako elimu na watoto wetu kuwapa elimu. Huyu ni mwaka wa elimu, asiwi mtoto yoyote wa Kiislamu atakayebakia.